Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na ukiwa wewe ni mwenyeji basi you are welcome back. Guys, mwili wa Derick ndo huo umefikishwa Kenya. Oh my God. Matumaini yake, tumaini la mzazi ilikuwa ni mtoto wake. Alikuwa anang'ang'ana kabisa kwamba siku moja mtoto wangu atakuja atanijengea pale, mtoto wangu pia mimi nami ataniweka maisha mazuri. Na Derick alikuwa na malengo makubwa sana, kwa sababu kila, guys, tuambianeni tu kweli, kila mmoja mwenye anasafiri huwa ako na big dream. Dreams or dream, wazungu mutaniambia, kwa kizungu kilinipita nikiwa chini ya mwembe, na muniulize nilikuwa nikifanya kazi gani tubebane. Ehe, kila mtu wakati anasafiri huwa ako na dream zake. Anasema mimi nikisafiri nataka kufanya hiki na hiki. Mimi nikisafiri ninataka kutengenezea familia yangu mambo kama haya. Mimi nikisafiri ninataka kubadilisha maisha ya mtoto wangu, ninataka kubadilisha maisha ya baby mama wangu. Ama chanyamazie, baby mama ni sawa utayabadilisha, lakini sisi wanawake kubadilisha maisha ya baby baba wako. Ex abedan kata. Abedan na kata. Sisi wanawake tukisafiri watu tunataka tubadilishe maisha ya watoto wetu. Kudadadek, hatubadilishi maisha wa baba wakajibadilishia na huko. Lakini wanaume wakisafiri wanataka kubadilisha maisha ya familia yao, ikiwako ndani mwanamke wake. Sasa niwaulize tu nyinyi wa Kisii. Hii naiuliza because my neighbor is a Kisii. Niwaulize. Huku kwenu mtaendelea ndipo. Niwaulize tu jamani. Niwaulize tu. Maana ndipo inasemekana kwamba Derick alislide. Narudia tena. Waliosema kwamba Derick alipatikana kwa floor. Mwili hauna damu. Already maini ishaharibika. Surely mtu ateleze na siku, yani ateleze, kichwa kisikue na any. Kichwa kisikue na hata kabuladi hata kidogo, hata kama alijigonga kuna damu guys. Tuachane kubebana ufala. Tuachane kubebana wana. Tukisema ni secret tunaficha ficha, ukweli usemwe. Ni nini mulipatiana? Ni nini mulimulisha huyo Derick? Ni nini mulimulisha? Kwa sababu hamwezi mkaniambia kwamba eti liver and kidney and inaitwaje hii na, la, sijui ndo intestine ziharibike kwa wakati mmoja. I beg. You are a liar for Goliath. Tell us the truth. Mulifanyia nini huyu jamaa? Mulifanyia nini? Kwa sababu sisi wa kusema nenda vita umevimaliza, tuko hapa. Already tulisambaza na tunaendelea kusambaza kwamba vita ashavimaliza. But huko nyuma kabla hajavimaliza mulimfanyia nini? Derick alifanyiwa nini? Na kama nyinyi munalalamika mkisema huyu jamaa hakuna kitu mulimfanyia, tupande ndege sasa tushuke Kisii, watueleze what is happening for this small boy and younger boy. That one he came here to search riziki, to change life for her family or whatever. Bora habari imewafikia. Ni nini kiliendelea? Ni nini kiliendelea? Kwa sababu ni audio tu tulizisikiza. Alikula vizuri akakunywa at the end tukapata asubuhi tukapata tu amelala chooni. Amelala hivyo. Kwa hivyo alislide hivi na akajigonga hivyo.
Hata kukoroma, hata nyinyi wenye mulikuwa huko hamukusikia hata mwenzenu. Kwani hiyo choo haingii watu? Kwani ni ya mtu peke, ni ya mtu, ni ya one person specific? There is no another one he go there. Tell us the truth, we want to know. Before azikwe, jamaa alitoa pesa zake. Jamani, kusafiri kwenda Qatar si pesa kidogo, ni 100 and something plus kujisimamia ma medical and whatever. Pengine hata aliuza shamba, pengine hata mzazi wake aliuza shamba. Hii story mimi niliwaambia naifananisha na ya Masi. Kuna demu mwingine hapo Kisii anaitwa Masi, Masi, Masi. Msijifanye mabungalala hapa, mkumbuki story ya Masi mwenye alisafiri akajengea mzazi wake bado kuimalizia. Ako wapi? Baridi tu. Amevaa koti baridi, kufika hospitalini ashaenda. Mutatuelezea. Kozi sahii paka tunaogopa kusafiri, ndipo shachoka, ndipo hata kusafiri. Tuogopa. Mtu asafiri ujijenge, warudi ukiwa kwenye sanduku. Mkiambiwa ukweli hivi, mnaanza ho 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 ho. Tuambieni ukweli. Nini kiliendelea kwa huyu jamaa? Msijifanye hapa hamjui. Yeye sasa afirishwa tayari. Masikini ya mulu, mpaka anasema ya mulu, ya mulungu. We, nakwambia mule mule mnamoliliwa mule. Nimeangalia msafara, nimeuangalia, nimeupiga jicho mara mbili mara mbili. Lakini hata venye wanalia wale wale waliowafanya humo humo. Wamo humo humo, wanaangalia ni familia gani nyingine wataenda. Wamo humo humo. Humo humo. They are humo humo. Wanalia wote. Wanalia wote. Either wanalia Kizungu, wanalia Kikisii, wanalia Kiswahili, lakini wako humo humo jamani, humo humo. Tena wao ndo wa kwanza pengine kuja kuchukua maiti, kujifanya Wasamaria wema kuja kusaidia kuchukua maiti, kumbe anakuja kuchukua vidhangaono. Vidhangaono Kiswahili nini ndipo? Kuna vitu venye huwa wanachukua after wamemaliza hizi kazi, kuna vitu zenye huwa wanachukua. Sasa watu mna benefit nini shwali? Kijana mdogo kama huyu, maskini ya Mungu. Ukiangalia maisha yake ya Kenya yenye alikuwa anaishi, haikukuwa maisha yenye alikuwa vizuri. Amejaribu maisha. Hata mumwache akamaliza mwaka yawa. At least zile pesa zenye alisafiri nazo zimerudi. Miezi 5. Abegi. We, huku mnasemanga ukisafiri huku eti uwe na nini? Nimeelewa sasa. I know. I know, I know. Jamani, Derick hata kama amekufa, sisi kazi yetu ni kusema mwendo ashaumaliza ndipo ashaumaliza. Lakini ndugu zangu ni itabidi tukisafiri tukuje tukija huku sasa. Sijui niseme Biblia kwa mgongo ama ndipo niseme nini? Maana nikianza kuropoka hapa mtaanza kusema Matilda. Sababu tukianza kusema, tukianza kuingia undani sana, munaanza kusema ho hivi hivi, but we huku jamani ni kuomba. Tuombeni Mungu. Derick ndo huyo, mwendo ashaumaliza. Tuseme kama ni ya Mungu lala salama. But kama si kazi ya Mungu hii, Derick, watandike makofi mbuzi hawa, wapige makofi. Usiwache wakalala kama vina mkono wa mtu hivi Derick. Yaani venye sasa umekuja tu huku miezi 5 hujamaliza babangu, malengo yako hujakamilisha, washakuchukua. Kama ni Mungu mwenyewe Derick, lala salama. Lakini kama si Mungu mwenyewe, najua unaona kiwiliwili chako kinatizama, watandike makofi, kwa sababu najua kama si Mungu mwenyewe wamo humo humo tu wenyewe. Saimu wamo humo humo wakijifanya wanalia, wewe tandikisha makofi, wadungize makofi, dungiza mpaka mateke na kuomba babangu, wapige wapige wapige, kwa sababu sasa vishazidi hivi vya Wakisii pia. Hatusemi kwamba Wakisii wabaya, Wakisii wazuri sana, lakini Masi wakati ule alijenga, kurudi tena malizie nyumba mamake, homa sasa homa akafa. Wewe nao unkuja huku badilishe maisha ya familia yako Derick, umeona yaliyofanyika, si ndio? Babangu, kama ni Mungu mwenyewe lala salama. Hata sisi nasi tunasema wana galfu wenzako, nenda vita umevimaliza. Lakini kama narudia tena, vina mkono wa mtu, wapige, watumie nyuki ziwakule mpaka makangari mavuzire, Usiwache babangu alale, usikatike shingo ikiwa mijitu inatembea humu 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 humu, waonyeshe kwamba wao ndio walivyovifanya. Wakikuja hapo kwa kaburi yako, wakuja kukuzika, wateleze muziki wenyote kudadadek.